Watu wengi wana kazi kushinda hiyo ya kwako bwana, acha dharau. Haya maisha.
Wewe mbona maneno yanakutoka sana? Wewe shida yako hasa nini?
Wahenga wanakuambia sisikia la mkuu hali walimkavu, acha hizo bwana. Yaani wewe toka umpata kazi Bakhresa pale kwenye mikate, yaani ushikiki kwanza, cha kwanza usalimii watu.
God have mercy upon us.
Cha pili umekuwa na dharau, acha hizo. Haya maisha. Unaambiwa wa kwanza akiambiwa geuka na kuwa wa mwisho.
Sasa wewe unachokiongea mimi nashindwa kukuelewa. Sasa mimi nimepata kazi pale kiwanda cha mikate. Sasa kwa wewe kinachokuuma kitu gani? Wewe ni ndugu yangu, utabaki kuwa ndugu tu.
Alafu kitu kingine ndugu yangu, kwanza nikupe hongera. Unajua toka mpata kazi umenawiri sana, umekuwa mweusi sana.
Ha?
Eh!
Wewe kwa kunipamba bwana, lakini sina hela leo.
Eh!
Kwa hiyo nimenawiri eh?
Yaani bwana mkubwa, mimi nataka nikwambie kitu kimoja.
Ndiyo bwana.
Wewe kwa kuwa sasa hivi umepata kazi kiwanda cha mikate, unabidi sasa hivi bwana mdogo wako niko mtaani sina kazi.
Ndiyo.
Inabidi siku moja moja unakuja na mkate kama zawadi. Sasa hata mikate ujinaye ndugu yangu. Sasa huko ulipopata kazi kuna faida gani?
Hem, subiri wewe kelele zote unataka mimi nikuletee mkate.
Eh, huko unapofanya kazi mikate kibaki unakuja na zawadi.
Subiri, sawa, nishakuelewa. Wewe dada yako Jamila anafanya kazi gani?
Sitakuelewa.
Dada yako Jamila anafanya kazi gani?
Dadangu siko airport, umeshasahau tena.
Kiwanja cha ndege.
Acha dharau, umeshasahau yupo kiwanja cha ndege.
I don't want peace.
Sasa wewe huyo dada yako ambaye yuko airport huko anafanya kazi kiwanja cha ndege, alishawahi kukuletea ndege hata siku moja?
Kumanina.
Usemaje?
Ameshawahi kukuletea ndege?
Sasa ndege ndio ete kama zawadi.
Sasa wewe unataka mimi nikuletee mkate wa nini?
Jesus!